Au kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo tasoma pale mlango wake wa kwanza, na tunaweza tukasoma hapo mstari wa kwanza na tuingie katika mstari, tufike mstari wa 4. Amen. Kisha tukaweza kusoma kama ilivyoandikwa na mwandishi wetu ambaye ni Yakobo. Yakobo. Kuna mtu amefika hapo katika kitabu cha Yakobo? Biblia inasema hivi Yakobo, this letter is from James, a slave of God and of the Lord Jesus Christ. I am writing to the 12 tribes, Jewish believers scattered abroad. Greetings. So tunaanzia sasa vizuri pale mstari wa pili. Na katika mstari wa pili Biblia inasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy. For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. So let it grow, for when your endurance is fully developed, you will be perfect and completely needing nothing. Jioni ya leo ningetaka nikaongea na wewe katika sehemu hii ya maandiko, na kichwa cha ujumbe wetu ni testing of character and faith through trials and hardship. Testing of character and faith through trials and hardship. Kujaribiwa kwa tabia zetu na imani kupitia mateso na hali gumu katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika pale ambapo tumesoma pale mstari wa 4, Biblia imesema hivi ya kwamba so let, acha nianzie 3. For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. Mtu wa Mungu ambaye anaitwa Jacob au James ana mambo anayoelezea jinsi Mungu huwa anatushughulikia wakati Mungu anapokuandaa, wakati Mungu anapokufanya ili uwe chombo, ili uwe mtu wa maana, ili uwe chombo cha maana katika ufalme wake, kwa sababu ya kuhudumu na kutumikia watu wake. Mungu huwa kuna mambo huwa anafanya kwa sababu anaelewa usipokuwa umetayarishwa, unaweza ukakutana mambo mengine kule mbele, unaweza ukakutana na pingamizi, unaweza ukakutana na vita, unaweza ukakutana na milima, unaweza ukakutana na dhoruba, unaweza ukakutana na watu wanakuwekea upinzani, wanakuwekea pingamizi, na kama haujakuwa sawa, au saa ingine unakuta maisha haijakaa vile pengine ungetaka iwe. Kama sisi ambao tuko katika huduma, kwa mfano kama mchungaji, ukakuta katika huduma inapoendelea kukaibuka mambo, na kama hauko stable, kama hukuwa umetayarishwa, Huwa ni saa ingine kunakuwa na uzito. So nataka niseme ya kwamba Mungu huwa na muda wa kutayarisha mtu, na anapotayarisha mtu huwa ana kipindi cha kuingiza mtu kwenye, wengine wanasema tanuru ya moto. Ningetaka tusome katika kitabu cha Isaia 48 na mstari wake wa 10. Naamini ya kwamba hiyo itakuwa imetupatia nguvu ingine. Kitabu cha Isaia 48 na mstari wake wa 10. Tuone vile Biblia inavyosema. Biblia inasema hivi ya kwamba I have refined you but not as silver is refined. Rather I have refined you in the furnace of suffering. Kwa tusome katika tafsiri yetu ya Kiswahili. Acha nisome ile ya Kizungu. Imesema kwamba behold I have refined thee but not with silver. I have chosen in the fire furnace. Nasema hivi, tazama nimekusafisha, nimekusafisha lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika utayarishaji wa Mungu, anapotayarisha mtu, ninaamini ya kwamba unapoingia kwenye hiyo karakana, naamini hata hakutakuwa na shangwe, hakutakuwa na furaha. Saa ingine inaweza ikawa ni kipindi kifupi, lakini ikakaa kama ni miaka na miaka kwa sababu ya mambo unaopitishwa. Lakini Mungu anapofanya mambo haya, anafanya akiwa na sababu. Anasema ya kwamba I have refined you in the fire furnace of suffering. So jambo hili analifanya katika affliction. Kuna hali ambazo zinainuka na kwako zinakuwa na uzito. Kwa hivyo niseme ya kwamba mambo haya ya affliction, mateso, vita, they are meant to make you. Kwa kusudi lake mambo haya inaachiliwa ili kaweze kukutengeneza. Anasema ya kwamba behold I have refined you but not with silver, au sio kama dhahabu. Na naona ili dhahabu ikaweze kufaa, kwa sababu dhahabu kama haijapitishwa kwa moto inaweza kuwa kwamba ina uzuri wake ndani, kuna mambo mazuri yako ndani, lakini inaweza ikakosa udhamani wake kama hii koti ya juu haijatolewa. Kuna mambo ambayo imeizunguka, na hayo mambo ndio sana sana yanaonekana kabla hujaona ile dhahabu. Na unaweza ukachukia ile dhahabu kwa sababu ya kile unaona. Hauwezi ukaona value yake, hauwezi ukaona ubora au thamani ya ile dhahabu ikiwa bado haijapitishwa kwenye moto, haijapitishwa mahali ikaweza kuchomwa ili kile kava ya juu ikaweze kutoka. Na wakati itakapotoka itabaki kuwa ya thamani mno, na thamani yake inapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. So nimesema ya kwamba mtu huyu ambaye hajaingizwa kwenye karakana na akatengenezwa, basi mtu huyu anaweza kuwa value yake haionekani, ubora wake hauonekani, uhudumu wake hauonekani. Lakini wakati anapotengenezwa atakuwa mtu ambaye atafaa kwa watu, atakuwa na thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamo wake wa mambo utakuwa mtazamo wa kitofauti, kwa sababu kuna kiwango ametembea na Mungu. So saa zingine anapoongea mambo ya Mungu haongei kama anabahatisha, na kwa sababu kuna kiwango ameenda na Mungu, so yale mambo anaongea Ni mambo ambayo pia yako na value, ni mambo ambayo yako na majibu, ni mambo ambayo yako na ladha, ni mambo ambayo yako na uwezo, yani yako na nguvu. Hautakuwa mtu ambaye hauna faida kwa watu. Lakini kama haungekuwa umetengenezwa, so naamini ya kwamba mimi kabla sijaokoka, kama ningeokoka saa hiyo hiyo na hivyo na niwe mchungaji saa hiyo hiyo, naamini kungekuwa na vitu vichafu, ningeharibu mambo kuliko vile labda yalikuwa. Bwana asifiwe sana. Lakini ili nikaweza kufika mahali ambapo niko, na bado najua kwamba niko katika utaratibu wa kukarabatiwa niwe bora zaidi, lakini nataka niseme ya kwamba katika kiwango ninachohudumu na mahali ambapo nimeweza kufika ni kwa sababu kuna kitu kilifanyika ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mimi saa zingine nitawaambia Mungu, ninakushukuru ya kwamba hawa watu ambao umenipatia, ambao ni nafsi zako, na wamekubali kukaa chini yangu na wamekubali niwe mchungaji wao, basi lazima kuna kitu cha thamani kiko ndani yangu ambacho wanakithamini, ambao wamekipenda, ambao wameona kwamba kina faida kwao, ambao wameona ya kwamba kina msaada mkubwa kwao. Bwana asifiwe sana. Lakini mambo haya yatafanyika wakati mtu atakapokuwa amepitishwa kipindi na akatayarishwa. Ni kama ameingia kwenye shule ili afundishwe. Kuna mambo atakuwa nao na experience. Na naamini watu wa Mungu kama mtumishi wa Mungu Elisha aliweza kufaulu katika huduma, maana alipotembea na Elia kuna mambo aliona, kuna mambo alijifundisha, kuna mambo mengine labda hata Elia labda alikuwa akimweka kwenye mtihani aone vile anaweza, kama anaweza kuwa mtu ambaye anaweza kustahimili. Na ndipo hata anapokuja kuachana na yeye alimpatia kipindi kigumu sana, lakini huyu mpendwa hakufa moyo. Lakini ya kwamba Elisha alikuwa na kipindi kigumu sana, kipindi hicho ili awaje achane na Elia, alikuwa na kipindi kigumu sana. So kama hangekuwa na mtu, ni mtu ambaye amefunguka akili na ameelewa mambo, angeachana na hiyo safari mapema. Maana hata mahali walipoanzia safari kule juu kule Betheli, wakianza hiyo safari na wakienda, kuna watu wanakutana na wao, na hao watu wanamvunja moyo sana na wanajaribu kumwelimisha yeye. Mahali anaenda ni kama anapoteza muda, lakini yeye anasema ya kwamba achaneni na mimi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maana kuna jinsi alikuwa amekuwa, kuna kitu kilikuwa kimejaa ndani yake, kuna imani ilikuwa imejaa ndani yake, kuna mtazamo alikuwa nao, na akajua kwamba kuna mambo siwezi nikaachia. Na naamini hangeweza kwenda umbali huo kama hangekuwa ni mtu ambaye amepitishwa mambo. Na naamini na ninaona hata wakati anapoingia kwa huduma, kile ambacho Elia alifanya, alienda akaenda tu akamuguza na vazi, na hiyo kuanzia hapo akaanza kutengenezwa. Praise the name of the Lord. Na akaja kumfuata Elisha na wakawa wanaenda pamoja. So ninasema ya kwamba kufaulu kwa ndugu yetu Elisha ni kwa sababu kuna kipindi alikaa akatengenezwa. Na ishara nzuri ni hapo anapokuja kumalizia, na hata wanapovuka mto kuna masharti anapewa na Elia, na anaambia kwamba hicho nacho kihitaji, hicho nacho kitaka, basi utakaponiona nikiondolewa utakipata. So anapewa condition, stay at wash. Bwana Yesu asifiwe sana. In other words, kama unaambia kwamba mpendwa, ingia kwenye maombi. Sasa kama hauna experience ya maombi, hujawahi kufunga kama siku 10 mfululizo, na hapa amekuja kitu kinatakiwa ifungiwe siku 10 mfululizo, mpendwa, utaanguka mapema. So saa zingine unakuta kuna kipindi ulipitishwa na ukaingia kwenye maombi kwa karibu siku 5 na ukaona vile Mungu amejibu. Kwa hivyo utakapokuwa labda umefanyika mchungaji kwa mfano, basi utaelewa kuna nguvu katika kufunga, kwa sababu Kuna kipindi ulipitishwa. Amina. Na kumbe haikuwa kwa sababu ya ubaya, lakini ilikuwa ni faida kwako. Bwana asifiwe sana. So nataka niseme ya kwamba it is meant to strengthen your faith. Mambo haya yanafanyika ili imani yako ikaweze kukuzwa, imani yako ikaweze kufanywa thabiti. Sasa unapoongea ukilinganisha na tanuru ya moto ambao umepitishwa na testing ambao umepitia, trials ambao umepitia, utakuwa na kitu cha kusema. So you are being strengthened in faith. You become more like God. Yaani kuna jinsi unakuzwa, unakuwa kama Mungu. Unaanza kuwaza vile Mungu anawaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikiwa mtu hajapitishwa vipindi vingumu, kunapokuja jaribu anakuwa rahisi sana kutatizika. Nataka nisome katika kitabu cha Psalms 119. Psalms 119, Zaburi 119 na mstari wa 71. Mstari wa 71. Psalms number 119. Kuna mtu amefika pale? Zaburi 119 inasema mstari wa 71, verse 71. Naona kwa mtandao wetu imefika. Inasema ya kwamba it is good for me that I have been afflicted, hey, that I might learn thy statutes. Ya kwamba ninafurahia. Anasema it is good for me, yani ni faida kwangu, ni afadhali kwangu. I have been afflicted, mimi nimeweza kupitishwa mambo magumu ili nikaweze kujifunza juu ya sheria zako, ili nikaweze kujifunza juu ya njia zako. So mtu huyu anapoandika Zaburi katika hiki kitabu cha Isaia, maneno haya yanatia moyo sana, anavyosema ya kwamba ni verse 71. Utaniona hii tafsiri yangu inasema kwamba my suffering was good for me, for it taught me to pay attention to your decrees. Hiyo ni NLT. Inasema hivi ya kwamba my sufferings was good for me, for it taught me to pay attention to your decrees. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kwa njia nyingine, jioni hii ya leo neno la Mungu linajaribu au neno la Mungu linatuleta katika hali ya kuwa na mtazamo mpya wakati mambo yanapokuwa hayaendi. Tujue ya kwamba kwa mtu ambaye anayefahamu, kuna mwingine anajua kwamba hii imekuja kwa sababu ya kuniinua. Biblia inasema katika hiyo Zaburi 119 na 77 na 71, ilikuwa vyema kwangu, ilikuwa vyema kwangu kuwa niliteswa nipate kuzijua au kujifunza njia zako. Praise the name of the Lord. Naamini ukiona mtu akiongea maneno hayo, na huyu ni mtu ambaye amekomaa, kuna mambo alipitishwa. So mwandishi wa Zaburi ambao ni Daudi, kwake anasema ya kwamba ilikuwa kwake ni kama faida. My suffering was good for me. Hayo mambo niliyoyapitia mimi kwangu naona yananifaa, maana ilinifundisha kuweza kuzielewa njia zako. That I will be attentive. I pay attention to your decrees, to your laws, to your commands, to your statutes. Bwana asifiwe sana. Nikaweze kuzielewa na kuzitii na kutembea katika sheria zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, jioni hii ya leo Mungu akaweze kukutia nguvu na ukaweze kufunguka katika ufahamu, ukubali kutengenezwa. Ikifika wakati wa kutengenezwa, wacha ujue kwamba haikuji ili kaweze kukumaliza, lakini kwamba inakutengenezea njia ya wewe ukaweze kuwa bora zaidi. Utakuwa bora zaidi kwa njia ipi? Kwa sababu ya kile kitu umepitia. Hata kesho ukikutana na mtu mwingine ambaye anapitia kipindi kigumu, naamini ya kwamba utakuwa na ushuhuda ya kuweza kumtia moyo na kuongea na yule mpendwa na kumwonyesha yale wewe ushawahi kupitia, kwa sababu kuna mambo Mungu amekupitisha. Mungu alikuwa akikutengeneza, kumbe alikuwa akikutengeneza kwa sababu ya mtu mwingine. Ni kama vile Yusufu alivyokuwa anatayarishwa na Mungu, akakataliwa na ndugu zake. Kwake sijui alifikiriaje. Ndugu zake ambao wamezaliwa pamoja, wao wamemkataa na wamefika wanaona ya kwamba ni afadhali wamdampu, wamtupe. Wanaona hana faida yote kwao, wanataka wamtupe nje. Na sio hivyo tu, wamefika wanaona wamuuze katika nchi ya mbali, afanyike kuwa mtumwa. Na anapokuwa mtumwa, na pia tunaona mahali pale kabla muda haujaendelea sana, ameshukuliwa na amekuwa mahabusu katika nchi ya kigeni. Haya yote yalikuwa yakitayarishwa kwa sababu kuna mambo alikuwa anaandaliwa akaweza kuyafanya kule mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Mungu huona mwisho wa jambo hata kabla halijaanza, huwa ameliona. So kwa sababu ameona mwisho wa hilo jambo, anajua ni hatua ipi atakupitisha ili ukaweza kufika mahali ambapo anataka ukaweze kufika. So naamini popote Yusufu alipokuwa anaenda, Mungu alikuwa pamoja naye, na Mungu aliruhusu mambo yale ikaweza kufanyika. Na imefika wakati kumekuwa na njaa katika dunia na watu wakakimbilia katika nchi ya Misri, kwa sababu ndio kulikuwa kumebaki chakula. Na ninaona hata ndugu zake wakakimbilia kule Misri ili wakaweza kutafuta msaada, na imefika wakati wakakutana hata na ndugu yao, na inafika hata ndugu maandiko inasema ya kwamba yani kama ilifanyika hivi, Mungu aliona ifanyike hivi, maana aliona kutakuwa na wakati kama huu. Bwana Yesu sana. So Mungu aliona ya kwamba kuna wakati wana wa Israeli watahitaji wapate chakula, na kama hakutakuwa na mtu ambaye atawafanyia favor, hawataweza kusaidika. So Mungu akaandaa mtu na akamweka kwa wakati kama huu. Praise the name of the Lord. Lakini sisi tunapoiangalia, au mtu kama hajaona mwisho wa hilo jambo, huyu mtu mahali anaenda, pengine angeona huyu mtu anateswa, huyu mtu ataharibikiwa na maisha, lakini kumbe alikuwa akiandaliwa kwa sababu ya mambo mazuri, maana yale mambo yaliwekwa mabegani mwa Yusufu. Kama angekuwa mtu amekomaa, maana mambo ya kusimamia taifa nzima, hiyo si ya mtu ambaye ameamka asubuhi tu akajikunguta vumbi na akaketi na kusema ya kwamba amekuwa mtu wa kusimamia mambo yale. Ni lazima angepitishwa mambo ya kutayarishwa, akapita katika hiyo shule ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So there is a season of preparation. Na wapendwa, ni vizuri tukubali kuingia kwenye shule ya Mungu. Inapofika wakati wa kuingia kwenye shule ya Mungu, ombi ni ya kwamba Mungu nijalie neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ili uwe na ushuhuda kama hao wapendwa, anasema ya kwamba it is good for me that I have been afflicted. Bwana asifiwe sana. Huo msemi kweli ni wa mtu uko sawa. It is good for me that I have been afflicted. Yaani ni amani kwangu, ni faida kwangu ya kwamba nimepitia mapigo. Amina. Lakini nasema ya kwamba ili hii inifundishe kuelewa njia zako, kuelewa sheria zako, kuelewa maagizo ya Mungu. Na Mungu anataka atembee pamoja nasi, lakini kile kiko ni ya kwamba Ninaona ni kama vile tai anavyobembeleza mtoto wake. Labda itakuwa ni kurudia rudia ninarudia, lakini tai anapoandaa mtoto wake kwa sababu ya kuweza kujisimamia, yeye humtengenezea yule mtoto mahali pa kukaa kwenye kiota, na anajaza vizuri, na ndani anaweka pamba, na yule mtoto anakaa vizuri. Lakini baada ya muda anafika mahali anaondoa ile pamba, kuna baki nyasi. Ile nyasi inaanza kudunga yule mtoto, yule mtoto anaanza kulalamika, mamake anasikia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But it is good for her that she has been afflicted. Yule mtoto amekuwa afflicted, na inaendelea kwa muda, na inafika wakati anaondoa hata ile nyasi, ile comfort ya nyasi sasa inaondolewa, inabaki labda ile miiba ndio iko ndani, na yule mtoto anakaa katika hali hiyo. Lakini kile kiko ni ya kwamba mama yake anaona na mamake anajua na anaelewa kile anafanya, kwa sababu kuna kitu anaona pale mbele. Nimesema ya kwamba Mungu huona mwisho wa jambo kabla halijaanza. So anapokupeleka katika taratibu, anajua ni wapi anakupeleka. Bwana asifiwe sana. So usitoroke wakati unapotengenezwa. Amina. Usitupe mikono wakati unapotengenezwa. Mungu ndiye anajua ile njia atakupitishia. Labda ile mimi ninayopitishiwa sio hiyo wewe utapitishiwa. Amina. Mwingine atapitishiwa njia hii, na mwingine labda ni watoto, mwingine labda ni ugonjwa, mwingine vyovyote vile, labda ni kwenye biashara yako. Yaani kuna mambo unapitishwa. Bwana asifiwe sana. Lakini jicho la Mungu linaona na anajua kile anafanya. Na kama vile nilikuwa nikisema juu ya tai, mtoto yule anapobaki kwenye ile mimba na kuanza kupiga kelele, inafika wakati yule mama anapima na anaona huyu jamaa sasa amekomaa komaa, maana amepita hii, amepita hii, amepita hii. So kile anafanya ni ya kwamba anamuondoa ndani ya ile kiota, na kile kinafanyika ni ya kwamba anambeba na anapaa na yeye, na anaenda juu, anaenda masafa ya juu, na akifika masafa ya juu anaachilia yule mtoto. Sasa anamtayarisha kwa sababu ya mabawa ili akaweze kupaa. Bwana asifiwe sana. Ikifika wakati wa utayarisho wa mabawa ili ukapae, mpendwa, kubaliana na hiyo hali. Bwana asifiwe sana. Kile utaomba ni ya kwamba Bwana nijalie neema. Unajua wazo yako ikiwa ndani, unajua kwamba lakini pamoja na haya najua kwamba Mungu yuko upande wangu. Hiyo itakusaidia. Bwana asifiwe sana. Utajua kwamba Mungu yuko upande wangu, maana yule mtoto anaachiliwa na mama yake kutoka huko juu na mabawa bado haijapata nguvu. So kile kiko ni ya kwamba anateremka, anapiga duru, anajaribu kufanya, anasikia kwamba hawezi akajizuia. Lakini uzuri ni ya kwamba mama huwa anafuatana na yeye, hata kubali apige chini, maana akipiga chini atapasuka pasuka. Kabla hajafika chini, yeye anambeba. Kuna Mungu huwa maana our God is a caring God. Hata wacha uende kiwango ya kwamba hauwezi ukajibeba. Praise the name of the Lord. Amina. Na ikifika mahali ambapo hauwezi ukajibeba, yeye anafungua njia na anakuja na anakuokoa kwenye janga hilo. Na kile kinafanyika na yule tai anachukuliwa tena, maana hiyo trip moja amekuja, kuna jinsi mabawa yamepata kanguvu, anapandishwa tena na anaachiliwa, na anapoachiliwa tena anateremka, anateremka kidogo. Sasa unakuta kwamba hateremki kwa spidi kubwa kama pale mwanzo. Mamake anakuja anambeba tena na anampandisha mpaka zoezi lifike mahali ambapo linastahili kufika. Bwana asifiwe sana. Mamake akiona ya kwamba sasa amekomaa, anaweza akapaa akiwa peke yake, yule mpendwa anaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na akiachiliwa sasa anaweza akaenda masafa marefu, anaweza akafanya mambo kama yale mama yake amekuwa akifanya. Utaanza kufanya mambo ambayo Mungu anataka ufanye, kwa sababu amekutayarisha na Mungu amejua ni level ipi ataenda na wewe kulingana na kile ameweka mbele yako, kulingana na kile anataka ukaweza kumfanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. So nasema ya kwamba tusitoroke kwenye shule ya Mungu. Unaweza ukatoroka kwenye shule ya kumbe ndio unatayarishwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio ni kama vile Yusufu alikuwa na wekwa kwa jaribu na yule mama Joseph, vile alikuwa kwa jaribu na yule mama, akaona ya kwamba vile nimeponyoka, na mama ameanza kupiga duru na kusema ya kwamba huyu amefanya hey, ili nisiangamie, wacha nirudi ili nisiangamie na nifanye hichi kitendo kichafu ili nikaweze kujiokoa. Lakini kumbe hatakuwa amejiokoa, atakuwa amejizamisha. Lakini yeye alielewa kwamba Mungu ako pamoja naye, kajua kwamba wacha nitoroke, maana najua kwamba kule ninaenda naamini ya kwamba ni salama kuliko kule mimi ninatoka. Bwana asifiwe sana. So alijua kwamba kama kuna mahali pa mimi kukutana na Mungu, sio nyuma yangu, kule mbele ndio mimi nitakutana na Mungu. So mimi sirudi nyuma. Mpendwa, nasema ya kwamba usitoroke kwenye shule ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Si Bwana Yesu awabariki sana na Bwana awatende mema. Father, we give you glory. Twakuheshimu kwa sababu wewe unatupenda. Baba, tupatie moyo wa kuweza kustahimili. Tupe moyo wa kuweza kusimama kama vile Ayubu, Jacob anavyosema kwamba tukaweze kuwa na hali ya subira, tukaweze kuwa na hali ya perseverance tunapopita katika mambo haya, kama vile neno linavyosema katika kitabu cha Isaia, mwandishi wa kitabu cha Zaburi, naposema ya kwamba my suffering was good for me for it taught me to pay attention to your statutes. Baba, naomba tusaidie tukaweze kuwa watu wa kustahimili wakati tunapokuwa katika karakana yako, tunapokuwa katika shule yako, ewe Mungu wetu. Bwana, tukajua kwamba sio mateso, bali tukahesabu ya kwamba ni furaha tupu tunapoingia katika haya majaribu. Maana katika majaribu haya ni ya kwamba imani ndani yetu inajengeka, saburi na subira inajengeka ndani yetu, kustahimili kunajengeka ndani yetu, na hii itatuingiza katika maeneo ya ukomavu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakataa kuishi maisha ya ulegevu, lakini Bwana tukomaze katika njia zako, tutengeneze katika shule yako ewe Mungu wetu, ili Bwana tukaweze kuhitimu, ili Bwana tunaposimama tukikuwakilisha, kutakuwa na jambo la kiungu ambao kiko ndani yetu. Tutaongea kama jinsi Mungu wetu unavyoongea katika jina la Yesu. Tutakuwa suluhisho kama vile Joseph alifanyika kuwa suluhisho kwa taifa la Egypt na hata katika taifa lao, na akaweza kuwa suluhisho, maana Mungu ulimwandaa, maana ulijua kuna wakati ndugu zake watahitaji, watakuwa na hitaji kubwa, na watahitaji mtu ambaye amewakilisha katika taifa la Wamisri. Baba, ninakushukuru kwa sababu kuna mtu unamtayarisha, na hata katika shule unamwandaa, kumbe unamwandaa kuokoa maisha ya mtu mwingine, kuokoa maisha ya kizazi kingine katika jina la Yesu Kristo. Tupe moyo na ufahamu, na Bwana tukaweza kutembea katika mafunuo, ili Bwana tukaweza kuelewa mambo hayo unapotuingiza katika shule yako. Tunakuheshimu Mungu na tunakubariki. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na kuamini.